Shemeji, naomba nikutoe wasiwasi. Najua sana unaumia. Nikuhakikishie tu kwamba mimi nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Dada yako atakaa sawa. Umenielewa eh?
Sawa.
Usihuzunike. Matatizo tu haya, mambo yatakuwa. Ah, tuondoke.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Karibu.
Asante mtaalamu.
Naona umekuja tena.
Ndio. Nimekuja hapa mtaalamu. Hali ya mke wangu bado ni mbaya sana. Hali ya mke wangu bado ni hafifu.
Ndio.
Lakini mtaalamu, bado sijakuangusha. Kwa sababu ile siku nimetoka hapa, uliniambia nikatafute jogoo na sambusa tatu. Kiukweli mtaalamu, hali yangu ya kiuchumi kidogo imekuwa ngumu sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu huyu mtu anayetuchezea ametuchezea mpaka kwenye milango yetu ya riziki.
Anachezea kweli kweli.
Kwa hiyo bado sijakuangusha. Nimewasiliana na ndugu yangu, yeye ni mwana mifugo, yupo safarini.
Ndio.
Akishafika tu nitakuletea hilo jogoo
Mkubwa.
mkubwa, utalizika naye.
Sio analeta jogoo mchezo mchezo, jogoo mkubwa.
Ondoa shaka kwa hilo mtaalamu.
Sasa usijali, hilo ni tatizo dogo.
Mtaalamu,
Nitajitahidi nikupe dawa, nitakupa mafuta,
mafuta mtaalamu.
lakini sio ya Mwamposa, sio ya Mwamposa. Alafu na wewe nitakupa dawa ya kuogea. Wewe uogopi? Uogopi? Hayo mafuta hayo utampaka mke wako kwenye viungo vyake vyote vya mwili kwa muda wa siku hizi, asubuhi, mchana na usiku.
Sawa mtaalamu. Tatu.
Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu.
Hii hapa hii unatakiwa utafune hapa hapa, utafune hapa hapa.
Nitafune.
Hii hapa nakupa hii, hiyo kiboko hiyo. Alafu wenyewe we jinga kumbe.
Unajua mimi dawa natoa wapi hiyo? Hii kumbe lijeu hili. Ndio maana kuloga wenzako.
Tatizo mganga ni chungu.
Chungu wapi wewe unaweza kucheza yope? Wewe mbona kama jeu?
Sawa mtaalamu, lakini mtaalamu, kwa ila ulionipa una uhakika kwamba mke wangu atakuwa salama kabisa?
Hiyo na uhakika 100 kwa 100. Sawa.
Sawa.
100 kwa 100 na uhakika.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Zingatia maokoto. Kwa hiyo bosi, zingatia maokoto. Au naenda tu buza kwa Mpalange.
Wapi?
Unaenda eh?
Mimi siendi.
Usiogope, sema.
Naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani, angalia sasa. Sawa. Tunajimwaga, tunajimwaga, tunajimwaga. Yes, tunajimwaga.
Ah, eh, mm, mm.
Okay.
Abe mume wangu.
Vipi? Nimekuja hapa naona umekaa tu umetulia, unachukua matembele, usemi chochote, umekuwaje?
Mimi kuna kitu kinaniumiza sana kichwa.
Kitu gani hicho?
Swala la kuwakataza watoto kwenda kwa baba mkubwa, mimi inaniumiza sana kichwa.
Yale ya masuala ya watoto kosa kwenda kwa yule mpuuzi. Huyo ndiye kitu kinakuuma. Sikia kwambie nadhani. Yule ni ndugu yangu mimi. Na hawa ni watoto wangu mimi. Na wewe nimekuoa mimi. Wewe leo na uko. Ama masuala ya familia yetu tuachie sisi na familia yetu. Wewe hayakuhusu. Kuna mambo mengi ya kujadili. Unaongea na mtu mpuuzi. Wa nini mimi kujadiliana naye yule? Na shida gani mpaka niwe naye yule? Kuna vitu vya kujadili Mama Rukaya kuhusu mambo ya mwanao. Huyo Rukaya yuko wapi?
Yuko ndani huko.
Wewe Rukaya! Rukaya! Hebu kuja hapa. Kuna vitu vingi vya kujadili. Yaani na mtu mpuuzi yule. Kula yake tabu, maisha yake magumu. Jitu la ovyo.
Abe baba.
Sasa wewe Rukaya, kuhusu masuala ya ndoa yako, wewe umeridhia kuolewa na wewe? Eh? Umekubali sasa kuolewa na mpuuzi mwenzio, si ndio? Na nataka utambue kwamba ndoa ni ya watu wawili. Ndoa haitoshughulishwa na watu wengine. Ndoa ni yako nyinyi wawili, wewe na huyo mpuuzi wako. Ndoa haitoingiliana na mimi wala baba yako mkubwa, wewe mpuuzi. Sasa kama umekubali kuolewa, sijui kitu gani ambacho kinachokufanya mpaka umekurupuka na maamuzi yako.
Lakini baba, ukiangalia umri wangu umeshaenda.
Umeenda wapi wewe? Acha tamaa zingine za kiajabu ajabu hizo. Umeenda mkoja ndaika wewe? La nyani. Kusoda umeenda.
Baba, angalia marafiki zangu wengi wameolewa na wanaishi kwenye manyumba yao.
Sasa wewe una shida na unabaki na majumba. Mimi majumba ndio mangapi hapa mjini? Na majumba mpaka bageni nagawa. Hata wewe mpuzi wa baba mkubwa ugomvi wote sina mnyima na mnyima mimi nyumba kukaa. Na shida majumba huko ndani. Wewe sema nyumba gani nikupe ukae? Acha puzi na tamaa za ajabu ajabu wewe.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Mama,
Abe mwanangu.
utakuwa hivi mpaka lini?
Mwanangu, kwa matatizo haya yaliyotokea, msiba wa babao sijaumaliza. Sasa hivi inakuja kujitokeza tatizo kama hili la mtoto wangu. Mimi kwani nitakuwa na furaha mwanangu?
Hizi ni changamoto tu. Hayo yote yatapita. Ni majaribu tu. Pia Mwenyezi Mungu anaona haya. Usikate tamaa mama.
Sawa baba, nalijua hili, lakini matatizo haya yamezidi. Msiba wa baba umepita juzi tu.
Hata wiki haijaisha tayari mtoto yupo kwenye hali hii. Mimi nitajisikiaje? Ukiangalia hapa na watoto wa kike wawili tu, sina hata mtoto wa kiume. Bora ningekuwa na mtoto wa kiume hata mmoja kunisaidia matatizo haya.
Hapana mama. Mtoto wa kiume unaye. Ni mimi. Na ndio maana niko hapa.
Asante babangu kwa kusikia hivyo. Nashukuru sana babangu.
Mke wangu, utakuwa sawa.
Nini mwanangu?
Hiyo ni dawa. Ninavyokuja huku nilipitia kwa ustazi, ndio akanipatia hiyo dawa. Hiyo dawa itaweza kumsaidia mke wangu. Hiyo dawa utakuwa mpaka kutwa mara tatu. Asubuhi, mchana na jioni. Kwenye viungo vyake.
Asante mwanangu, nashukuru. Nashukuru sana mwanangu.
Usijali mama. Niko pamoja na wewe.
Asante.
Niko pamoja na mke wangu. Kwa sababu nyinyi tayari ni familia yangu.
Asante baba kwa kutujali.
Mama, mimi niwaache. Nataka niende kibaruani. Niende nikatafute kidogo kitu kwa ajili yenu hapa.
Sawa baba, tunashukuru.
Uchawi, ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana.
Mke wangu, utakuwa sawa.
Shetani amekisiri kila kona.
Niwaache.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya.
Wewe vipi? Hapo acha kuzungua ujue, ushanielewa. Vipi? Mbona kumba kama hivi? Wasogea hapa, acha kuniletea za kuleta wewe. Vipi? Wewe sina kuuliza.
Nimemwona babako mdogo.
Unasemaje? Ni babu mdogo wangu ashakindi kitambo yani, ushanielewa? Usinichukulie mimi taira, mimi na feelings no man, ushanisoma? Oya wewe. Sasa sikiliza. Oje. Nipeleke. Oya oya. Nirudie mara mbili nakwambia nipeleke. Oya oya oya. Twende unipeleke, acha kuzungua wewe. Unamwemea. Oya twende basi. Hala twende.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Yupo wapi babangu?
Alikuwepo pale.
Umesema umemuona babangu. Nataka uniambie yupo wapi? Na ndio maana nimefika.
Kweli alikuwepo hapo.
Wabaya walimwengu.
Chukulie mimi kama vile taira. Najielewa na nina akili zangu timamu. Usipende kufuatilia maisha yangu. Umenielewa? Nitakuja nikupoteze. Nitakuja nikupoteze. Usiendelee kunijaribu.